Waziri wa mambo ya nje Liberata Mulamula amesema Tanzania itaendelea kuwa mshirika muhimu wa kusaka amani, hasa kwa kuyapa kipaumbele maazimio yanayoratibiwa na Umoja wa Mataifa kama ilivyo sasa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako vikosi vya kimataifa vinaendesha operesheni ya amani chini ya mwavuli wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Tanzania ni sehemu ya vikosi hivyo vinavyozingatia ulinzi wa amani kukabiliana na makundi ya waasi yanayofanya mashambulizi mara kwa mara kwa kuwalenga raia, ikiwemo pia askari wa kulinda amani. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya walinda amani duniani jijini Dar es Salaam, Balozi Mulamula amehakikishia jumuiya ya kimataifa kwa kusema kwamba suala la ulinzi wa amani bado linaendelea kuwa kipaumbele cha taifa na jambo hilo linafanywa kwa kuzingatia desturi za kimataifa.
Kwamba amani italetwa na watu na amani italetwa na umoja wetu na ushirikiano wetu.
Vikosi vya kulinda amani bado vinakabiliwa na mtihani wa kuyakabili makundi ya waasi katika maeneo yenye mizozo ikiwemo DRC, ambako hivi karibuni Mali imepoteza askari wake walioshambuliwa na waasi. Kundi la M23 limeongeza ugumu wa operesheni ya amani baada ya kurejea tena kwenye uwanja wa mashambulizi. Waziri Mulamula ametia moyo Mali akisema imepoteza mashujaa wake waliokuwa mstari wa mbele kupigania amani na kwa maana hiyo haina sababu ya kuvunjika moyo. Katika operesheni zake za ulinzi wa amani, Tanzania inakusudia pia kuongeza idadi ya askari wanawake na hilo linafanyika kwa kuzingatia uwezo wao. Askari huyo ni mmoja wale walioshiriki operesheni za amani.
Licha ya kwamba wanajeshi wanakwenda kwa wingi zaidi, lakini sisi polisi na sisi tumegawanyika kwenye makundi matatu. Baadhi ya shughuli ambazo tunazifanya tukiwepo kule mission, tunatoa ushauri wa kiutendaji kazi nzuri ambao unapiganiwa na standards za kimataifa na kanuni mbalimbali zinazojali haki za binadamu, kuwajengea askari polisi waliopo kwenye lile eneo ili waweze kutenda kazi zao kwa haki na kwa weledi. Masuala ya kulinda na kutokomeza ukatili wa kijinsia ambao umekuwa ni tishio kubwa sana katika maeneo yote yenye vurugu.
Mbali na Jamhuri ya Afrika ya Kati, Kongo inasalia kuwa moja eneo ambalo askari wa kulinda amani wa Tanzania wamedumu kwa muda mrefu na ni eneo ambalo imepoteza idadi kubwa ya askari.